Habari za mchana. Karibuni sana katika uwanja wa Sokoine. Kama tunavyofahamu, kesho tutakuwa na mchezo Mbeya City akiwa anamkaribisha Simba Dar es Salaam. Na mbele yenu hapa tuna makocha na makapteni wa timu mwenyeji Mbeya City. Basi nichukue nafasi hii niwakaribishe wanahabari muweze kuongea nao. Karibuni. Naanza na team coach.
Na kwa jina Tayari Mtinge ni timu mwalimu wa Mbeya City. Kifupi kwamba tunamshukuru Mungu kufikia siku ya leo na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani kwamba mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mgumu na tunaheshimu wapinzani wetu kwa sababu ni timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo tunaenda kupambana kwa ajili ya pointi tatu na imani kwamba Mungu atujalie tutafanya vizuri mchezo wetu wa kesho.
Pengine mpaka sasa hali ya wachezaji ikoje psychological, lakini pengine majeruhi ambayo anaweza kukosekana kwa mchezo wa kesho mpaka sasa?
Majeruhi hatuna, timu yetu kamili, wachezaji ambao wamesajiliwa raundi hii la dirisha dogo wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na mwalimu ana kikosi kipana kwa sababu wachezaji wote wako tayari, hamna aliokuwa na maumivu. Kwa maana hiyo ni uchaguzi wa mwalimu atakavyoamua yeye nani aanze, nani acheze, nani amalize. Kwa hiyo ni timu iko vizuri kwa kiasi fulani.
Rekodi pengine unaizungumziaje msimu ulioisha, mnafungwa ndani na nje. Kesho hali unaionaje kwa vijana?
Rekodi si hatuithamini sana kwa sababu hata msimu ulioisha pia timu ilikuwa tofauti na hii. Sasa hivi tuko nafasi ya 6, kwa hiyo na timu ya mwaka jana tofauti na timu ya msimu huu. Kwa maana hiyo kwamba timu ya msimu huu iko vizuri zaidi na tunajiamini kesho tunaweza kufanya kitu ambacho watu wanaweza kushangaa katika mchezo wetu wa kesho.
Mbeya City ni moja kati ya timu ambazo hazijapoteza nyumbani. Nadhani hiyo inaweza kuwapa nguvu kiasi gani kushinda kesho dhidi ya Simba?
Inatupa nguvu kiasi kikubwa kwa sababu ni mikakati yetu ambayo tumeiweka kwamba kesho kwamba msimu huu hatuwezi kupoteza mechi hata moja nyumbani. Kwa maana hiyo tuna mikakati ambayo tumeipanga kama timu na imani kwamba mikakati itatimia kwa sababu tuna malengo na kitu fulani ambacho tumekiweka katika msimu huu.
Captain msaidizi wa Mbeya City. Kiujumla sisi kama wachezaji tuko sawa sawa, tuko poa kabisa kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tunajua mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu mpinzani wetu yuko vizuri, ana timu nzuri na akatoka katika tournament. Lakini hilo halitupi hofu sana sisi, tumejiandaa vizuri. Simba ni wazuri, lakini pia wana madhaifu yao, na mwalimu kisha assess katuelekeza namna gani sisi ambavyo tunatakiwa kwenda kucheza nao ili tuweze kuadhibu kutokana na madhaifu yao walionayo. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuwaomba na kuwataka mashabiki wa Mbeya City waje kutusupport kwa wingi, kwa sababu tunataka kudhihirisha ubora wetu kwa kuweza kupata matokeo, na sio matokeo tu bali matokeo mazuri.
Karibuni waandishi.
Hivi morali kwenye timu unazungumzia, naona kuelekea mchezo wenu dhidi ya Simba.
Morali iko juu na mwalimu kishamaliza game plan yake. Tumemaliza maandalizi yetu leo asubuhi. Kila mtu yuko sawa sawa, mwalimu ana kikosi kipana, kwa hiyo morali yetu sisi iko juu kabisa, na tunachoshukuru ni kwamba na hata wachezaji waliokuja kuongeza nguvu katika dirisha dogo ni wachezaji wa kupambana. Kwa hiyo tunatarajia mchezo utakuwa ni mzuri na wa kuvutia, lakini sisi tumejipanga kuondoka na matokeo mazuri zaidi katika mchezo wa kesho. Isitoshe tuko nyumbani pia.
Swali lingine mwandishi.
Labda kwamba miaka takriban mechi 9 mlizocheza nyumbani nyingi mmepata sare. Kesho tutegemee mabadiliko gani pengine kwa upande wenu wachezaji, pia hususan pengine kwenye makosa ya hapa na pale kuweza kubadilika dhidi ya Simba?
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Zile mistake zote ambazo tulikuwa tunazifanya hapa nyumbani kuweza kuondoka, tunashindwa kuondoka na pointi 3, tunaambulia draw. Mwalimu ashafanyia kazi, tulikuwa na muda mrefu wa kuweza kujiandaa, kwa hiyo mwalimu ashatuweka sawa. Aweze kuweza kupunguza makosa yetu ambayo tulikuwa tunayafanya hapo awali. Kwa hiyo tunatarajia tutapunguza makosa sana, kwa sababu always makosa huwa hayaishi. Umeona, kwa hiyo tunatarajia tutapunguza makosa ili tuweze kupata sare. Tunahitaji kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho, sio?